Mtazamaji wa Hebron TV, karibu sana kwenye kipindi chetu cha Calebs Tuongee. Leo tuna mada inayosema mume ni nani na wajibu wake. Pamoja na mimi ninaye ndugu yetu hapa atajitambulisha, ambaye tutashirikiana naye kwenye kujadili mada hii. Karibu.
Asante. Jina langu naitwa Tito Mgweno na mimi ni mshirika wa kanisa la ENCC hapa Mji wa Bwana. Asante.
Karibu sana ndugu Tito Mgweno.
Asante.
Mada yetu inasema mume ni nani, lakini pia baadaye tutaangalia wajibu wake. Kwa hiyo ndugu mtazamaji, naomba ufuatilie kwa makini tunapojadili mada hii. Labda nikukaribishe ndugu Tito, tuelezee mume ni nani?
Asante. Mume ni mtu ambaye wa jinsia ya kiume ambaye ameoa, na huyu mtu ambaye amemuoa ni lazima awe wa jinsia ya kike au mwanamke tunamuita. Na hawa wawili, yani mume na mke, wawe wanaishi kwenye agano la ndoa. Huyu ndio tunaweza kumuita huyu ni mume.
Kwa hiyo mume lazima awe mwanamume.
Ndio, ni lazima awe ni mwanaume.
Okay. Maana siku hizi kuna watu ambao mwanamke anaoa mwanamke na kuna mwanamume anaoa mwanamume. Kwa hiyo kwenye mjadala huu hao wanahusishwa pia au vipi?
Hapana, hawa hatuwezi kuwahusisha hapa kwa sababu hilo silo kusudi la Mungu. Kwanza, Mungu alipomuumba mwanadamu alimuumba mwanaume na mwanamke. Kwa hiyo hawa mume kumuoa mwanaume mwenzie, mwanaume kumuoa mwanaume mwenzie au mwanamke kumuoa mwanamke mwenzake, hii haipo kwenye utaratibu wa Mungu. Kwa hiyo hatuwezi kuihusisha katika mada yetu ya leo
Kwa hiyo mume ni yule tu mwanamume ambaye amemwoa mwanamke na wanaishi kwenye agano la ndoa.
la ndoa. Ndio.
Sasa labda tuje tuelezee huyu mume anapatikanaje, anaingiaje kwenye hii agano la ndoa
Okay. Mchakato wake wa kuingia, huyu mwanaume kuingia hapa kwenye agano la ndoa,
ili afikie mahali sasa aitwe mume.
mume, ni kwamba huyu kunakuwa na huyu kijana wa kiume ambaye anaweza kufikia ule umri wa kutaka sasa nataka kupata mke, na anachukua, kuna utaratibu ambao ataufuata mpaka kupata huyo mwenzake. Yaani anaweza kuwa na akamuona huyu msichana kwamba huyu anaweza akanifaa, kwa sababu ukimuona tu yule wa kwako utajua kwamba huyu ni wangu. Lakini pia hachukulii moja kwa moja kwamba mradi nimemuona leo sasa nimchukue kesho. Hapana, kuna utaratibu wa kufuata pia. Ataanza kumchunguza au kumjua. Nikizungumzia neno kumjua, sina maana ya lile neno la kibiblia kwamba unapomjua yani ni kwenda katika lile tendo la ndoa. Hapana, ni kumfahamu huyu binti anampendaje Mungu, maisha yake ya ibada yakoje, anamcha Mungu kweli au anafuata tu mkumbo wa kwenda kanisani. Hiyo ni A. Lakini pia utataka kujua zaidi kwamba labda ndugu zake wakoje katika maisha ya kawaida, kwamba labda ana dada zake lakini Hawajaolewa, hawajaoa au wamepata watoto hapo nyumbani, wako hivyo. Na je, wazazi wake unaenda mbali zaidi, wazazi wake je, wameoana au wamechukuana tu hivi hivi? Hii itakusaidia kumjua huyu binti vizuri, kwamba je, anawahi kanisani au anakuja wakati wa mahubiri. Ibada inaanza saa 2, yeye anakuja saa 4:30. Kwa hiyo itakusaidia kujua kwamba huyu akiwa mke wangu na mimi nikiwa mume wake, je, maisha tutayaendesha vizuri au tutapata mgongano baadaye? Kwa hiyo lazima umfahamu vizuri alivyo, itakusaidia kuishi vizuri. Hapo ndio unaanza kwenye ule mchakato wa kuingia katika hiyo hali ya kuwa mume kwake.
Sasa umesema huyu mtu inabidi umchunguze. Ni mambo gani ambayo unadhani unabidi uyajue kutoka kwa huyu binti na utamchunguzaje? Kwa sababu yawezekana huyo binti hamko naye kwenye huo mji, hamko naye kwenye huo mtaa. Hata kama mko mji mmoja, mji kama Dar es Salaam, unakuwa na mtu mmoja anaweza akawa anaishi Chamazi au Maji Matitu na mwingine anaishi Tegeta.
Yaani
Mambo gani hasa mengine ambayo utataka kuyajua na utayafanyaje ili kumsaidia ndugu yangu mtazamaji ajue namna ya kufanya huo uchunguzi kwa huyu binti?
kama nilivyosema mara ya kwanza kwamba kuoa si jambo rahisi sana, tusichukulie kiwepesi, ni jambo linalohitaji kutulia. Na mara nyingi ni kwamba unapoharibu kwenye kuoa unaweza ukaharibikiwa maisha yote. Kwa hiyo ni vizuri kupata muda wa kumchunguza huyu binti kikamilifu. Hata kama ulivyosema kwamba labda huyu binti anaishi kwa mfano hapa Dar es Salaam, anaweza akaishi Maji Matitu na wewe unaishi labda Kibamba, ni mbali. Lakini unaweza kuchukua huo muda wako ukasema huyu anasali kanisa fulani, anamwabudu Mungu pale, ngoja mimi leo niwahi nione, je, na yeye huwa anawahi au anachelewa kufika kwenye ibada. Na ni vizuri ukifika yeye kama amekaa mbele, wewe ukae nyuma ili umuone, je, tukianza kumwabudu Mungu anamwabudu Mungu kweli au anachati kwenye simu yake? Je, anatoa sadaka au hatoi? Lakini hivyo vyote lazima uviangalie. Ndio ninasema kwamba ufanye mchakato ambao utakusaidia kumfahamu vizuri. Je, anamcha Mungu au sio mcha Mungu?
Okay.
Vitu vya namna hiyo.
Ndugu mtazamaji wa Hebron TV, tuko kwenye kipindi ambao mada ni mume ni nani, na ndugu yetu Tito ameanza kutuelezea hapa yule kijana ambaye anataka kuoa atafanyaje ili aweze kumfahamu yule binti kabla hajaanza hatua za kuoa. Mimi nakumbuka nilipata changamoto kwa mtoto wa dadangu, alinifuata. Alikuwa anataka kuoa binti, na huyo binti alikuwa anatoka sehemu moja ya mbali sana kutoka hapa Dar es Salaam. Kwa hiyo nilichomwambia tu niandikie jina la huyo binti, jina la mama yake, jina la baba yake na jina la babu yake. Nikagundua kwamba wanatoka sehemu fulani. Kwenye database yangu nikatafuta rafiki zangu ambao nimesoma nao, nilikuwa nao JKT, nikapata, nikawapigia. Nikatengeneza questionnaire. Nikamwambia jamani, hebu nileteni huu ukoo ukoje, nileteni details zake. Haikuchukua wiki mbili, waliniletea kila kitu kuhusu ile familia. Kwa hiyo nikampelekea mjomba wangu, akaridhika, wakaoana, wakafunga ndoa. Kwa hiyo ni hatua ambayo ni muhimu sana kama wanavyosema ya kuweza kumfahamu yule mwenzako ambaye unataka kumwoa. Na hii ni kwa pande zote, sidhani kwamba ni kwa mwanamume tu, lakini hata kwa binti vile vile.
Kwa binti. Yeah.
Lazima, ndugu mtangazaji, binti aelewe jinsi ya kumfahamu kijana. Usichukulie tu kwa sababu umekaa muda mrefu hajajitokeza kijana wa kukuoa, kwa hiyo kijana yoyote anayejitokeza wewe unaona kama ni kitonga. Hapana, lazima uchukue muda, mwambie naomba muda, na ule muda unaotumia ni ili kumjua huyo kijana. Na hata ikishindikana kwa utafiti wako, unaweza kuomba watu wengine wakakusaidia kupata taarifa za huyo kijana. Na yeah, ndio.
Labda nikuulize hapo kidogo kwamba umesema ni vizuri kwa binti pia kufahamu huyu kijana anayetaka kumuoa ana mahusiano gani na Mungu au utaratibu wake wa ibada ukoje.
Yeah. Yeah.
Hilo ni zuri. La sasa nikuulize kwamba kuna mabinti wengi wanapochumbiwa wanasema ngoja nimuulize Mungu kwanza. Hawa mabinti ni kwamba hawakuwa tayari kuolewa mpaka wakati ule wanapochumbiwa sasa ndio anakumbuka kumwomba Mungu, au inakuwaje? Au huwa wanaingia kwenye uoga fulani ya ni nini hasa hii inatokea kwao?
Ndugu Tito, mimi nafikiri ndugu mtangazaji, mabinti wanaweza kafikia katika hatua hiyo baada ya kupata mwaliko kutoka kwa vijana wawili watatu, na yeye kwa macho yake ya kibinadamu akashindwa kufanya uchaguzi.
Kuamua
Ndio sema sasa ngoja
Mungu.
nimuombe Mungu. Lakini pamoja na kumwomba Mungu, anatakiwa awe amefanya homework yake kwa makini ya kawaida tu ya kutumia akili yake na kukusanya data kuhusu huyo anayetaka kuolewa naye.
Kijana
Leo tunaongelea mume ni nani.
ni nani?
Kwa hiyo keshapata hizo taarifa za huyo binti, kitu gani sasa kinafuata baada ya hapo ili awe mume?
Kinachofuata hapo ni ule mchakato wa kwenda kwa wazazi sasa, kwamba kuwatambulisha kwamba mimi nimempata kijana amenichumbia na nataka nije nimtambulishe kwenu kama wazazi. Lakini hapo hapo pia ni vizuri zaidi unapoanzia kwa tunaweza tukamwita baba wa kiroho ambaye anakulea, kwa sababu jambo hili la ndoa si lako binafsi, ni lako binafsi kweli unapokaa na huyu mke wako ni lako binafsi, lakini pia ni jambo la kijamii. Ni lazima pale unapomwabudu Mungu alifahamu. Kwa hiyo linaanzia kwa baba yako wa kiroho. Kwa mfano, ukienda kwa mchungaji wako ukamweleza jambo hili, na anaweza akawaita akawashauri yale mashauri ya kwanza, akawapa maelekezo kwamba ni vizuri mkifanya hiki na hiki na hiki kwanza kabla hatujatangazia kanisani, tujue mambo yamekaa sawa, wazazi wa huku wamesemaje, wazazi wa huku wamesemaje, ndipo sasa tulifikishe katika jamii hii tunayoishi nayo kama kanisani.
Samahani, huyu kijana anatakiwa aende kwa kiongozi wake wa kiroho wakati gani? Kabla ya kwenda kwa wazazi au baada ya kwenda kwa wazazi? Wakati gani anatakiwa afanye consultation na wazazi wa kiroho
Ni vizuri kupata ushauri kwa baba wa kiroho kwanza kabla ya kwenda kwa wazazi, kwa sababu wakati mwingine labda huyu kijana na huyu binti wako kanisa moja, kwa hiyo huyu baba kama baba yao anaelewa mengi kuhusu nyinyi wawili.
kabla ya kwenda kwa wazazi?
Kwa hiyo ni vizuri mkienda kwake kwanza akawashauri, lakini pia hata kama hamko kanisa moja, ni vizuri kumshirikisha huyu baba yako wa kiroho. Yeye atajua namna ya kumpata yule binti aongee naye, au kwa namna yoyote, au anaweza akasema mje wote wawili. Kwa hiyo kuna mashauri pale atawapa, atawauliza maswali, ataona kabisa hii iko sawa, haina tatizo. Sasa anapowapa ile go ahead, ile endeleeni sasa, Ni vizuri sasa hapo sasa ndio mnaenda sasa kwa wazazi wa kimwili, kwa sababu wakati mwingine linaweza likaifikia pale kwa baba wa kiroho tu likaishia pale. Msiende hata kwa wazazi wa kimwili, msiwasumbue bure, kwa sababu anaweza kukushauri kitu kwamba hapana, nimeona hiki na hiki na hiki, kwa hiyo hii naona kama sio sawa.
Kumbe inaweza kaishia kwa baba wa kiroho.
Yes, inaweza.
Kuna mazingira gani labda tungemsaidia ndugu mtazamaji kwamba kuna mazingira gani au mifano ya vitu gani ambayo ukimconsult baba yako wa kiroho swala lile inaweza likaishia pale?
Kuna mambo kama hasa mahusiano ya kiroho. Unajua baba zetu wa kiroho wanaona mengi, wanaona mbali na kwa sababu wametuzoea. Ni sasa na wewe ukamzoea mtoto wako sana, ukaona huyu akienda shule hii ni sawa, lakini akienda shule hii hapana. Sasa na watoto baba zetu wa kiroho nao wana hali hiyo kwamba anaona huyu akiolewa na mtu wa jinsi hii ni sawa, lakini huyu najua watakwenda wasiweze kukop.
Okay.
Au wakati mwingine pia ile hali yetu ya kiroho ya ukomavu inaweza isimruhusu yeye kuruhusu jambo hili litokee kwa mume wa aina hii au kwa mke wa aina hii, akakwambia subiri kwanza, tumuulize Mungu, Mungu akinipa go ahead na wewe basi nitakuja nikwambie. Kwa hiyo wakati mwingine au anaweza kukushauri tu kwamba hii naona mimi sio sawa. Kwa mfano wakati mwingine nilisikia kwamba baba wa kiroho ameongea kitu fulani na huyu mwanaume, lakini akaja kwa huyu binti akamuuliza, hivi huyu unayesema ni mchumba wako huwa mnaelewana kweli? Akiongea akasema hata mimi simuelewi. Sasa kwa ile hata mimi simuelewi, akamwambia basi kama humuelewi wewe, mimi umenileta kwangu wa nini? Kwa hiyo ni kama kitu kiliishia pale. Kwa hiyo ni vizuri kuanza kwa baba wa kiroho. Yeye ana mashauri mengi ya kutushauri kuliko kuanzia mahali pengine popote. Halafu akitupa ile go ahead, sasa twende kwa wazazi, inakuwa jambo la baraka zaidi.
Okay. Sawa, nashukuru sana. Na baada ya kumaliza hiyo uchunguzi na kwenda kwa baba wa kiroho na kutoa go ahead, kitu gani kinafuata ili sasa wewe uwe mume?
Kinachofuata hapo sasa ni tunaweza tukasema ni hayo maandalizi ya kwenda madhabahuni. Yaani namaanisha kwamba ndoa ni lazima ipate baraka. Kwanza nyinyi wenyewe wawili muwe mmekubaliana haswa haswa, kwa sababu nyinyi ndio mnaenda kuishi. Lakini pia wazazi watoe, baba wa kiroho atoe baraka yake kwamba ni kweli sawa, nimekubali nyinyi muoane. Lile ni jambo ambalo linamtukuza Mungu pia. Lakini baada ya hapo lazima hiyo ndoa ije madhabahuni. Mungu aibariki hii ndoa ili atoe baraka zake Mungu kwenye hii ndoa ili mkaishi vizuri. Kwa hiyo kinachofuatia hapo ni kuleta huo mchakato wote madhabahuni ili ndoa ipate kufanyika. Lakini hii ni baada sasa zile process za kawaida za kijamii kuwa zimeisha, kama mahari na vitu vya namna hiyo vio vimeisha.
Okay.
Ehe.
Je, ile ya kuhusisha jamii, kwa sababu najua huko nyuma kote tulikoongea ni mambo yanafanyika nyuma ya pazia, hakuna mtu anayejua. Unaenda kwa baba wa kiroho, hakuna mtu anayejua.
Ndio.
Unaenda kwa wazazi, watu hawajui. Lakini unapoanza kuja pale sasa, kabla hamjaanza hiyo michakato mingine, nafikiri kuna taratibu za kisheria pale ambazo zinahusisha jamii ili iweze kujua matangazo yale
Ndio.
kuhusu wanasema kuvishana pete ya uchumba, engagement, yote hiyo maana yake jamii sasa inahusishwa kwamba kijana fulani na dada fulani wana jambo lao, na hatimaye mchungaji anaanza kuitangaza.
Uchumba, engagement.
Zinatolewa siku 21 kwa mujibu wa sheria. Kwa hiyo jamii yote inahusishwa inapewa taarifa ili kama kuna mtu ana pingamizi lolote aweze kulileta. Sasa labda niulize hapo, kwa nini ni muhimu yale matangazo ya siku 21? Kwa nini ni muhimu?
Kama nilivyosema hapo nyuma kwamba ndoa ni jambo la binafsi, lakini pia ni la kijamii. Lakini pia serikali inataka kujua hawa wanaoana, je, hakuna mtafaruku wowote kati ya hawa wanaoana na watu wengine? Kwa mfano labda huyu kijana alikuwa na mke mwingine na huyu binti alikuwa na mume mwingine. Sasa wanataka kuingia kwenye ndoa nyingine, je, haitaleta mtafaruku? Ndio serikali inasema sasa ni lazima ndoa hii itangazwe kwa wazi kwa muda wa siku zisizopungua 21, ili kama kuna mwenye pingamizi kwamba hapana, huyu mke mimi, huyu dada mbona mimi ni mke wangu, ushahidi ni ABCD. Hizi ikitokea sababu zilizo halali, sababu zinaweza kuwepo nyingi tu zisizo halali, lakini kama kuna sababu ya halali kwamba ndoa hii isifungwe kwa sababu hii na hii na hii. Kwa mfano huyu kijana ametoroka kwao, lakini kule kaacha mke na watoto watatu, lakini hapa mmekaa naye miaka miwili, hamjui nyinyi kama ni mke, ni mume wa mtu. Sasa katika zile siku 21 zikitangazwa, yawezekana yule mama kule akasikia kwamba mume wako anaoa mke mwingine huko, kwa hiyo akaja ili kuzuia kuweka pingamizi. Kwa hiyo lazima zitangazwe siku 21 kiserikali. Na kama walivyosema kwamba jamii inahusishwa kuanzia pale hasa mchungaji anapotoa au baba wa kiroho anapotoa ile go ahead. Sasa wazazi wameridhia na mimi nimeridhia, sasa itangazwe kwa watu. Sasa ndio tunaitangaza hili jambo kwa watu wote, kwa sababu ndoa au harusi ni jambo la jamii. Kuna majirani, kuna wazazi, kuna ndugu, jamaa, marafiki, wote wanahusishwa sasa hapa, baada ya haya mambo mengine ya hasa kwa wachungaji na wazazi kumalizika, hawa wengine wanahusishwa sasa.
Okay. Ndugu mtazamaji wa Hebron TV, unaendelea kusikiliza kipindi cha Calebs Tuongee, na mada ya leo ni mume ni nani na wajibu wake ni upi. Tumefika mahali pa kuonyesha jinsi ambavyo huyu kijana wa kiume anaweza akampata mke sasa ili awe mume, na tumefika mahali ambapo tunaona sasa ndoa inatangazwa siku 21, na ile siku ya 21 imefika na hakuna pingamizi lolote ambalo
Limeletwa
limeletwa. Kuna mambo gani yanaweza yakatokea pale kanisani? Mambo gani yanaweza yakatokea?
yakatokea
Nataka tu mtu mtazamaji wangu aelewe hayo matukio ambayo yanaweza yakatokea pale kanisani.
siku ile ya ndoa, yani unamaanisha?
Siku ile ya imeshatangazwa, mchungaji katangaza, hakuna ambaye amejitokeza kupinga. Lakini pale kanisani kuna mambo gani yanaweza yakatokea siku ile?
Si mara nyingi, lakini mara nyingine pale kanisani panaweza, kwa sababu na nyinyi wawili mtapewa nafasi ya kueleza, je, huku katika jamii hakuna pingamizi lililoletwa? Je, nyinyi wawili hamna pingamizi? Je, wewe labda binti umeona kuolewa na huyu ni sawa au sio sawa? Na wewe kijana umeona kumuoa huyu ni sawa au sio sawa? Pale haitokei mara nyingi, lakini unaweza kukuta mmoja amegairi, inaweza ikatokea japo
Ndugu mtazamaji, hiyo ndio point ambayo alikuwa nataka pia uinoti kwamba kutokuwa na pingamizi bado unatakiwa uendelee kumwomba Mungu kwenye hiyo harusi yako au hiyo ndoa yako, kwa sababu siku hizi tumesikia mambo mengi. Mtu yuko pale ana shela lake, katimua mbio, kaondoka madhabahuni mkuku, kakimbia, au kama anavyosema ndugu Tito kwamba kabadilisha mawazo, na anaweza kabadilisha pale, na akibadilisha kabadilisha, mchungaji hawezi kumlazimisha.
Maamuzi hapa hapa. Kupinga ya
Kwa hiyo ile siku ya harusi mchungaji anaweza kafungisha ndoa ikawa smoothly, mkawa mume na mke, mkaenda mkafurahia. Lakini pia naweza katokea lolote kati yenu, mmoja anaweza kabadilisha nia yake na akamwambia mchungaji pale, lakini mwingine anaweza katimua mbio.
maamuzi.
Tunaambia wengine wanatimka mbio.
Je, wewe uliwahi kuisikia hii au kuiona mahali au kuisikia?
Sasa sijui kama wanachanganyikiwa. Mimi nishaisikia tena hivi karibuni tu, nishaisikia kwenye mitandao ya kijamii, binti katimka mbio, kaondoka madhabahuni mkuku, hajaonekana, kamwacha yule kijana pale, mpaka waziri wa wanawake na watoto alimpigia yule kijana na kumpongeza kwamba pole sana kilichotokea, lakini Mungu atakusaidia siku za usoni. Kitu ambacho sio kitu kidogo, ni kitu ambacho kinashtua. Kwa hiyo ndugu mtazamaji, ile siku ya harusi pia ni siku ya kumwomba Mungu ili mambo yaende kama yalivyopangwa. Sasa hapa umeshaitwa mume, wajibu wako kama mume ni upi? Sababu hapo umejaribu kutuonyesha jinsi ambavyo kabla hujafikia hii hatua ya kuitwa mume, mambo gani yafuatwe. Japokuwa kuna watu ambao kabla hatujaingia kwenye wajibu, kuna watu ambao wanakaa na mwanamke au wanaishi na mwanamme, wamepata ridhaa ya wazazi, lakini hawajaenda kanisani wala msikitini, hawajafunga ndoa. Unasemaje kuhusu hao? Kuna watu wengine wanaishi binti na kijana, hawana ridhaa ya wazazi, hawajafunga ndoa, lakini wanaishi. Na kuna hawa ambao wamepata ridhaa ya wazazi, maana yake kijana kaenda kwa wazazi, ametoa mahari, lakini hajaja kufunga ndoa kanisani na wanaishi. Unasemaje kabla tuingia kwenye wajibu wa huyu mume?
Ni kweli hayo yapo na yanatendeka huko kwenye mitaa yetu na tunayaona, na hata ndani ya makanisa, kwamba utakuta huyu baba anaishi na huyu mama, kwa sababu hamumjui, unafikiri labda walifunga ndoa, lakini kumbe ukishawauliza vizuri wanasema hapana, sisi tulichukuana tukaanza kuishi, tumepata watoto kadhaa, tunaishi nao. Hili sio jambo zuri, kama nilivyosema mara ya kwanza, sio jambo zuri kwa sababu halina baraka za Mungu zile za kimadhabahu. Narudia tena, labda halina, hili jambo sio zuri, halina baraka za Mungu za kimadhabahu. Kwa hiyo ule ulinzi wa Mungu wa kimadhabahu haupo juu yenu kabisa, kwa sababu hamjaanza na Mungu hii ndoa yenu. Mlikokutana, mkachukuana, mkaenda kuishi, mmeanza maisha. Ni kweli yawezekana mmelipa mahari, au kama walivyosema, yawezekana hamjalipa mahari, mmeishi tu hivyo hivyo. Sasa hili jambo si zuri, kwanza si zuri mbele za Mungu, halina utukufu, halimpi Mungu utukufu, na linaleta hata ukakasi kulisema mara nyingi. Kwa hiyo ni vema inapofikia hapo na umeshagundua hili ulilolifanya kwamba ni kosa, ni vizuri kurekebisha. Ningewashauri watazamaji wetu kwamba kama kuna anaishi namna hiyo, hii inarekebishika. Nenda kwa watumishi wa Mungu, baba zetu wa kiroho, watakushauri jinsi ya kufanya ili ndoa iwe katika hali ya ndoa inayotakiwa ya utukufu wa Mungu. Kwa hiyo ni vizuri kwenda madhabahuni kuanza na Mungu katika kila ambacho tunataka kukifanya katika maisha yetu ya kiroho. Ni vizuri kulianzia madhabahuni.
Okay. Ndugu mtazamaji wa Hebron TV, unaendelea kusikiliza kipindi cha Calebs Tuongee, na tunajadili juu ya baba ni nani, na wajibu wake. Na umesikia hapa, hasa wewe mwanamume ambaye unaishi na mwanamke ambaye kwanza hujawaona wazazi wake, hujalipa mahari, sio kitu kizuri. Nenda kawaone hao wazazi, fanya kile watakacho kuambia. Lakini pia ni vizuri ufunge ndoa. Hakikisha kwamba unafunga ndoa. Kama wewe mwanamke unampenda, hakikisha unafunga naye ndoa. Usikae naye bila baraka za wazazi, usikae naye bila baraka za madhabahuni, baraka za kutoka kanisani kwa watumishi wa Mungu. Ni muhimu sana ndoa yenu iwe katika hali ya kukubalika, kukubalika mbele ya jamii, kwa maana kwamba wazazi wametoa baraka zao, lakini kukubalika mbele za Mungu kwa maana ya kwamba mmekwenda kanisani na mmefunga ndoa yenu, lakini vile vile kukubalika mbele ya serikali ya nchi husika, kwa sababu serikali zote zina sheria ambazo zinalinda ndoa. Kwa hiyo unapokuwa raia mwema katika nchi yako, unafuata ile sheria ya ndoa ya kuhakikisha kwamba unakaa na huyo mwanamke au unakaa na huyo mwanamume wakati mmefuata taratibu zote za kisheria.
Labda ni kama una ufafanuzi zaidi hapa.
Sasa yeah.
Kuna watu wapo kanisani, let's say wako kanisani na wanaweza kuchukuana tu kwamba huyu binti na kijana wamependana, ukashtukia tu hawapo, wameweza kuanzisha maisha yao huko ndani ya miezi 6, mwaka, mnakuta sisi tuliondoka bwana, na fulani tumeanza maisha huko na tuna mtoto mmoja. Hii labda unaizungumziaje kama itatokea, au kwa pia tuwape tahadhari watazamaji wetu? Hii
Kwa maana ya kwamba wale vijana wameondoka pale kanisani wakaanza
wamekaa kanisani wakaondoka, wakachukuana, wakaanza maisha na wakaona tukirudi kanisani huku haitakubalika, kwa hiyo twende tu tukaishi.
haitakubalika. Kwa kweli kama kuna kijana wa jinsi hiyo ama binti wa jinsi hiyo, napenda ni kushauri ya kwamba ni vizuri kufuata utaratibu kama ambavyo ameelezea ndugu yetu Tito. Nendeni kwa wazazi mkapate baraka za wazazi, lakini nendeni kwa mchungaji wenu kwanza mkatubu kwa kuishi kinyume na gano la ndoa. Lakini tatu, mhakikishe kwamba mnabariki ndoa yenu, mnaenda madhabahuni mnabarikiwa. Ndoa sio sherehe, ndoa sio sherehe. Msijali sana kuhusu taratibu za sherehe, vyakula. Kitu muhimu pale ni kwenda madhabahuni na kufunge ndoa na Mungu abariki ndoa yenu. Hicho ndio kitu muhimu sana. Gharama za kufanya reception na sherehe kubwa sio muhimu sana katika swala kama hili. Kwa hiyo ni vizuri muishi maisha safi katika ndoa, hakikisha mnafunga ndoa na mnapata baraka za wazazi.
Asante.
Yeah. Nilikuwa nakuja ile ya wajibu sasa. Huyu mume sasa ameshakuwa mume, amepata huyu binti, amepata baraka za wazazi, amepata baraka za Mungu, ameenda madhabahuni, wamefunga ndoa yao, wana cheti cha ndoa kwa mujibu wa sheria ya nchi husika.
Ndio.
Wajibu wa huyu mume ni upi?
Huyu mume ana wajibu mkubwa sana kwa huyu mke wake. Ni tunaposoma Biblia tunaongelea kila kitu hapa kibiblia. Biblia inasema sisi wanaume tunapaswa kuwapenda wake zetu kama vile Kristo alivyolipenda kanisa. Tuna base hapo kwamba Kristo alilipendaje kanisa? Kristo alikuwa tayari kutoa uhai wake kwa ajili ya kanisa. Alikuwa tayari na hakuona tabu, japo ni mateso ni makali, lakini hakuona tabu kulipenda hilo kanisa kwa mateso yale.
Ndivyo tunavyotakiwa sisi wanaume tuwapende wake zetu, na tunawapenda na tunawajali kwa kila kitu. Sisi ndio, tukija upande mwingine, japo sio mada ya leo, lakini tunasema sisi ni kichwa. Kwa hiyo ni lazima tuangalie huyu mke mahitaji yake ni nini.
Labda pale uliposema kwamba huyu mume anatakiwa ampende mkewe kama Kristo alivyolipenda kanisa.
Kanisa.
Labda ungetuelezea hapo kidogo ili ndugu mtazamaji aelewe Kristo amelipendaje kanisa na yeye anatakiwa kama mume kumpendaje mke wake kama Kristo alivyolipenda kanisa. Kristo alifanya vitu gani kwa ajili ya kanisa?
Nisingependa kwenda ndani sana, nataka niongee kitu ambacho wote watazamaji wetu wote watatuelewa. Ni kwamba Kristo ili alizae tu kanisa, alikufa, alikubali kuteswa na wanadamu aliowaumba mwenyewe.
Sasa wewe mume ukifa itakuwaje tena? Si mke ataolewa na watu wengine?
Maana yangu ni hii, si lazima wewe ufe kwa ajili ya mkeo, lakini uwe tayari hata kufa kwa ajili ya mkeo. Sio ufe, uwe tayari. Kwa mfano, nilisikia kisa kimoja kwamba hawa wezi majambazi walikuja nyumbani usiku. Sasa mume anajificha ndani, anamwambia mke wake, hebu kaangalie kule dirishani, hebu achungulie wako wangapi. Hii sio sawa. Anatakiwa yeye kama anampenda mke wake akubali yeye kwenda hapo mlangoni
Kwa kabili hao.
kuwakabili hawa majambazi, hawa wezi, sio amtume mke wake. Yeye ndio aende akalinde hii familia yake huku nyuma, awe tayari kwa namna hiyo. Sisemi afe kama Yesu, hapana, lakini awe tayari kufight ili familia yake iwe salama. Hicho cha kwanza. Lakini Yesu alikuwa tayari hata kutoa maelekezo, fanyeni hiki, fanyeni hiki kwa ajili ya hili kanisa lake ambalo liko mpaka leo. Kwa hiyo na sisi kama vichwa au kama wanaume, kama mume, uwe tayari kuweka maelekezo na hiki na hiki, lakini pia angalia, uwe tayari kwenda mbali zaidi, hata kama labda huyu mke wako hajapata elimu ya kutosha, uwe tayari hata kumshauri labda, kwa hapa ulipofikia, kwa nini usisome QT? Ukapata huu mwaka mmoja usome madarasa mawili ya form 1 na form 2, na ile miaka mingine usome form 3 na form 4. Uwe tayari. Kwa nini tusifungue mradi huu ukausimamia? Yaani uwe tayari kufanya jambo ambalo litamuinua yule mwenzio. Usikubali tu akae chini na awe duni, umuone dhaifu, hapana, lakini ujitoe kwa ajili yake, uwe tayari.
Labda hapo nashukuru. Labda ndugu mtazamaji wa Hebron TV, ndugu Tito ameelezea hili la mwanamke au mume kumsaidia mke wake kuinua kiwango chake cha elimu. Nadhani hichi ni kitu muhimu ambacho inabidi tukizingatie. Kunapokuwa na tofauti kubwa sana ya elimu kati ya mume na mke, kunakuwa hata hakuna namna ya kufellowship vizuri. Huyu kaishia la saba, yeye akaangalia TV, anaangalia tamthilia tu, anaangalia hadithi tu za nini, uwezo wake wa kufikiri unakuwa mdogo.
Mdogo, yeah.
Na wakati mwingine naona hizi ni changamoto pia, sio kwa mwanamume wa kawaida, hata kwa wanaume ambao ni watumishi wa Mungu vile vile, kwa wachungaji, kwa maaskofu, kwa watumishi wa Mungu, maprofeti. Tofauti ya elimu ikiwa kubwa sana, unakuta baba anataka kwenda Ulaya, lakini mama hajui Kiingereza. Anakwenda naye mara ya kwanza, mara ya pili anamwacha, kwa sababu akienda kule yeye anacheka tu, yani akiulizwa how are you hawezi kujibu, anacheka. Kwa hiyo unakuta baba safari nyingine ya Ulaya anataka kumwacha. Kwa hiyo ni muhimu sana mume Hakikisha kwamba mke wako anaongeza kiwango cha elimu, na siku hizi elimu inapatikana kirahisi tu.
Kiwango cha elimu.
Hata kama hujui kuongea Kiingereza, unasema mradi ujue kusoma na kuandika, unaenda pale, baada ya mwezi unaongea Kiingereza, unashuka king'eng'e kama utani. Kwa hiyo wakina mama mjifunze na mkubali kuongeza elimu zenu. Na kwenye elimu ninachozungumzia pia, ndugu Tito, kuna mambo mengi.
Ndio.
Kwa mfano hata namna ya kula, unafahamu namna ya kula.
Ndio, ndio.
Ukienda kuna baadhi ya sehemu unakaribishwa, huli kwa mkono, unakula kwa uma, kisu,
Hakuna kijiko.
hakuna kijiko. Sasa huyu mama uliyemuoa kaisha la saba, hajui kula kwa uma, hajui, lakini akiongeza elimu yake atafika mahali atapata exposure hizo. Kwa hiyo unakuta kwamba siku nyingine unakaribishwa mahali unamwona ni mzigo, huwezi kumchukua, naye anaona kwamba humpendi. Kwa hiyo kuna vitu vingi ambavyo mume ili kumpenda mke wake unaangalia vitu kama hivyo na kuhakikisha kwamba unam update.
Namsaidia. Yes.
Yeah, labda ulikuwa na cha kuongeza? Yeah.
Hapana, na naona umejazia zaidi. Labda niongezee hapo kwamba kule kwenda katika jamii, hata kama hujui vitu sana, lakini ukikaa na watu wanaojua vitu, hata katika hiyo jamii ya shule, basi kuna kutoa wewe chini kukupeleka mahali fulani kwenye kiwango cha juu, kwa sababu utakutana na huyu anajua hiki, huyu anajua hiki. Pamoja na darasani mnajifunza, lakini kule kukaa wengi kunawasaidia kuwabadilisha mawazo. Kwa hiyo bado nasisitiza pale swala la elimu. Elimu ni kitu muhimu sana. Elimu ni kitu muhimu sana kwamba tuongeze elimu yetu, na si kwa wanawake tu. Wakati mwingine hata huyu mama unayemuoa, huyu binti anaweza kuwa anakuzidi sana. Kwa hiyo ni vizuri ukakubali kupanda wewe, hata kama ni mwanaume, basi hebu ngoja na mimi nisogeze sogeze elimu yangu ifike mahali fulani. Sio sisi wanaume tu tuseme wanawake wakasome, lakini hata wakati mwingine mama anakuwa huyu mke wako anaweza kuwa amesoma zaidi. Sasa wewe mwanaume usione vibaya kwenda kuongeza elimu kwa sababu mke wako amekuzidi.
Okay.
Ni vizuri na wewe kunyenyekea, kasome tu.
Okay.
Kama nilivyosema, mtindo ni ule ule tu. Kama vile ambavyo wewe ungemshauri asome, basi wewe kasome na wewe namna hiyo, ili at least elimu ikiwa juu itawasaidia vizuri zaidi.
Okay.
Kwa hiyo mpende mke, huo ni wajibu. Ukimpenda hivi vyote vinakuja, vyote vitakuja. Asante.
Kuna wajibu gani mwingine ambao unao umalizie pale kumweleza ndugu yetu mtazamaji wa Hebron TV wajibu wa mume kwa mke?
Wajibu mwingine ni katika familia. Mungu anaweza kuwajalia mkapata watoto. Sasa wale watoto usimwachie mama walee mwenyewe. Ni vizuri wewe kama kichwa unampenda mkeo sawa, lakini wapende na hawa watoto. Na cha muhimu sana ni kuwajali na kuwasaidia katika maisha yao ya kawaida haya ya msingi, kwamba niwawekee elimu nzuri. Kama una uwezo wa bima ya afya basi wakatie, ili kinapotokea chochote kile waweze kujisaidia hata wao wenyewe kwa kile ambacho wanacho ulichowasaidia kujisaidia. Na usisikie vibaya kwamba mkeo akikushauri tufanye hiki na unaona kabisa kiko kwenye mstari, ukasema wazo hili la mwanamke bwana, wazo hili la mwanamke. Hapana. Wakati mwingine hii sio mada ya leo, lakini wakati mwingine kina mama wana mawazo mazuri pia, na wanaona kuna vitu wanaona ambavyo sisi wanaume wakati mwingine hatuoni. Wana sense vitu vingi sana vya tahadhari mbele ambavyo sisi wakati mwingine hatuoni. Sisi tunatumia sana maguvu, lakini wao Mungu amewawekea sensa nzuri, wanaweza kuona kitu, hapana, tukiingia hapa tunaenda kunasa. Kwa hiyo tuwasikilize pia. Kwa hiyo ule pia ni wajibu wetu sisi kama waume, kama mume kwa mke wako.
Okay.
Labda mimi malizie tu kwa kusema pia kwamba mwanamume una wajibu wa kumwombea mke wako. Ni kitu ambacho watu wengi wana overlook hichi kitu, lakini mimi alinitia moyo sana Isaka, mke wake alipokuja na tumbo lake limefungwa.
Mwanzo 25 mstari wa 21 pale ya Rebeka aliombewa.
Isaka akamwombea Rebeka na Mungu akasikia maombi ya Isaka, akafungua tumbo la mke wake. Kwa hiyo wewe kama mwanamume unaposimama mbele za Mungu una nafasi ya pekee sana kwa mke wako. Mungu anakusikiliza kwa sababu Biblia inasema kwamba mwili wa mke mwenye amri nao ni mume, na mwili wa mume mwenye amri nao ni mke.
Ni mume, ni mke.
Katika hili andiko unaweza kukataa magonjwa kwenye mwili wa mke wako kwa sababu Biblia imesema wazi kwamba una amri katika huo mwili. Sio kwa mambo tu ya tendo la ndoa, lakini una amri. Biblia ikishasema una amri, maana yake una amri.
Amri.
Unaweza ukamwomba Mungu na Mungu akafanya kitu.
Jambo.
Ndugu watazamaji wa Hebron TV, tunamalizia hapo kwa siku ya leo. Tunaomba muendelee kuangalia vipindi vyetu vingine vya Hebron TV na tunawatakia kila laheri mnapofuatilia vipindi vingine vya Hebron TV. Shalom, shalom.